Naam, bado tuko nawe na sasa tunazungumza kuhusiana na mazingira, hasa kile ambacho kinapaswa kufanyika kuhusiana na namna bora ya kuboresha mazingira. Wakati huu tunazungumza haya wakati hali ya joto katika baadhi ya maeneo imeonekana kuzidi kuongezeka, hali ya ukame, ukosefu wa maji ama uchache hasa wa upatikanaji wa nishati ya maji na mengine mengi ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa katika mjadala. Haya tunazungumza wakati huu pia ambapo kule Misri mkutano wa kimataifa wa mazingira unaendelea na unataraji kukamilika juma hili. Mkutano wa COP 27 unaohusu pia kujadili namna ambavyo nchi mbalimbali hususan za Afrika na katika mataifa mengine yanaweza kutoa suluhisho la kudumu katika kulinda mazingira, na tutafahamu kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mkutano huu na mengi ambayo yamekuwa yakijadiliwa ikiwemo athari za mabadiliko ya tabia nchi. Yapo mengi pia ambayo yametolewa kama mfano na hasa mengi ambayo yametolewa kama hatua za kufuatwa baada ya mkutano huu kuhitimishwa. Baadaye tutaweza kuungana na wale ambao wamepata fursa ya kuhudhuria katika mkutano huo, lakini kwa sasa hapa studio tunaye Lyson Kayanda ambaye ni mmoja kati ya wadau wa mazingira ambao wamejikita katika kutoa elimu za mazingira na masuala ambayo yanahusu mazingira kutoka sisi Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za muda?
Nzuri kabisa.
Na mazingira ni moja kati ya mjadala mikubwa ambayo imekuwa ikijadiliwa na si kwa vijana tu, kwa watu mbalimbali. Kwanza tufahamu ni kwa nini tujadili kuhusiana na mazingira, upi umuhimu wake?
Ndio. Asante sana. Wajua, ukizungumzia mazingira unazungumzia jumla mambo yote ambayo yanamzunguka binadamu katika maisha yake. Maanake hapo unazungumzia binadamu anazungukwa na vitu vingi. Vinaweza vikawa mazingira, tunaweza kusema ni vitu vyote ambavyo ni viumbe hai na visivyo hai. Kuna umuhimu wa kutunza mazingira. Unajua tunafahamu umuhimu wa mazingira. Cha kwanza vile vile mazingira tumeangalia issue ya naona suni hapa tulikuwa tunaangalia taarifa moja nadhani wilaya moja hapa imekumbwa na balaa la njaa. Yote ni kutokana na issue ya mazingira, uchafuzi wa mazingira. Unajua uharibifu wa mazingira umekuwa ukiaffect sana kilimo kwa sababu tunategemea maji kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa sasa tunavyochafua vyanzo vya maji it means kwamba tuna affect moja kwa moja nini? Kilimo. Kwa hiyo inakuwa inaleta kidogo, inazorotesha uzalishaji katika sekta ya kilimo. Na ndio.
Tutarejea kwako. Tuungane pia na Franklin Masika ambaye ni mwanasheria na mtetezi wa masuala ya mazingira. Habari zako Franklin, na Misri wanasemaje? Franklin, kama unatupata, habari za huko na karibu sana.
Asante. Misri ni njema. Habari yenu hapo Tanzania?
Hapa ni njema kabisa. Pengine hili swala la kufahamu kwa nini tujadili kuhusu mazingira, mikutano hii ya kimataifa, upi umuhimu wake, tuweze kusikia kutoka kwako.
Kama mzungumzaji wa awali alivyosema, mazingira yote yanayotuzunguka ni mimi na wewe, na kiti ulichokaa, na hewa unayovuta, na maji unayokunywa na kadhalika. Kwa hiyo, kwa nini tunajadili mazingira? Kwa sababu maisha yetu sisi kama binadamu na maisha ya viumbe wengine hayawezi tenganishwa na mazingira yetu. Maji tunayokunywa, hewa tunayovuta, mahali tunapolala, usafiri tunaotumia, chakula tunachokula, na vivyo hivyo kwa viumbe vingine, yote haya ni mazingira. Ni muhimu sana kuyajadili kwa sababu uhai wetu hutegemea afya njema ya mazingira. Pasi na hilo basi hali yetu ya kimaisha na hata yale ambayo yanatetewa na katiba yetu, kwa mfano haki ya kuishi, haki ya kufanya kazi, hatuwezi kufikiwa.
Ukiangalia mazingira yetu kwa kiasi kikubwa hapa nchini, unaona hilo likiwa limefanyika kwa kiasi gani?
Kwanza niseme mimi natokea timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo. Ni asasi isiyokuwa ya kiserikali ilianzishwa mwaka 94. Sasa kujibu swali lako ni kwa kiasi gani haya mambo yamefanyika nchini kwetu, Moja, miaka 10 baada ya kuanzishwa kwetu ndiyo sheria ya mazingira ilikuja nchini Tanzania. Kwa hiyo sheria yetu ni sheria namba 20 ya mwaka 2004. Ni sehemu ya mkakati wa serikali kulinda mazingira yake, lakini kuna sheria nyingi nyingine ambazo zimetengenezwa na bunge letu ambazo zinakuwa enforced kwenye nchi yetu kwa sasa ambazo zinatetea mazingira. Sheria ya madini utakuta ina vipengele vya mazingira, sheria ya maji inalinda vyanzo vya maji pamoja na mazingira, sheria zote za uzalishaji, sheria ya kilimo, sheria zote kwa ujumla zinazungumza juu ya masuala ya mazingira. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa kutetea ustawi wetu sisi kama binadamu na mazingira yetu. Lakini je, zinatekelezwa kwa ufasaha kadri ya wadau tunavyopenda? Hilo bado linabaki kuwa swali la mjadala. Vivyo hivyo hata kimataifa kuna taratibu za kimataifa za ulinzi wa mazingira ambazo nchi yetu imeridhia na zinakuwa sehemu ya utaratibu wetu kama nchi. Na je, nazo hizo sheria za kimataifa ambazo zimeridhiwa na nchi yetu zinatekelezwa kama ambavyo tunapenda? Hilo nalo linabaki kuwa swala la mjadala. Lakini hatua ya awali ni kwamba tunazo taratibu mbalimbali za kitaifa, za kikanda, hata tawala zetu za mikoa na serikali za mitaa zina utaratibu wetu, vijiji vyetu vina sheria ndogo zinazolinda mazingira. Ni hatua muhimu sana kuelekea kwenye utunzaji wa mazingira ambao sisi tunapenda kuuona.
Shukran sana Franklin. Umegusia hapo swala la hasa utekelezwaji. Sheria zipo lakini utekelezwaji wake bado hatujaweza kuona kwa kiwango hicho. Unadhani ni kwa nini?
Kuna sababu nyingi zinazosababisha kwa nini tusiwe na utekelezaji ambao tunaupenda. Moja kubwa kwetu ni rasilimali. Pili, shughuli zetu za kila siku za uzalishaji, kwa mfano kilimo na uchimbaji wa madini na usafirishaji, zote hizi ni shughuli ambazo kwa namna moja zinaharibu mazingira. Kwa mfano kilimo ni muhimu, hakipingiki, kinafanyika kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, vyovyote utakavyofanya, lazima uathiri kingo za mito na mazingira kwa ujumla. Kilimo kinachotokea kwa mfano za upande wa Wanging'ombe na Mbarali huko Mbeya ndio kimesababisha kuna kukosekana kwa maji ndani ya hifadhi ya Ruaha ambayo limekuwa likipigiwa makelele kwa miezi michache iliyopita. Kwa hiyo shughuli zetu za uzalishaji ni changamoto kubwa sana kwa mazingira yetu. Kwa nini sasa nchi nayo inakuwa inasita? Kwa sababu wananchi wake wanahitaji kupata kipato, wanahitaji chakula. Kwa hiyo unapowakataza wasifanye hizo shughuli, maanake unawatangazia njaa na maisha magumu. Kwa hiyo ni swala gumu kidogo kwenye utekelezaji. Ni jepesi wakati mwingine kulizungumza kwenye sheria, lakini gumu kidogo kwenye utekelezaji wake.
Na katika hali kama hiyo, nafasi sasa ya wanasheria kama wewe mmojawapo ambao mmekuwa mkizingatia ama mkisimamia hasa masuala ya mazingira, nini ambacho mnakifanya?
Sisi tuna miradi mbalimbali ndani ya nchi, lakini pia tuna ushirika na taasisi zinazofanana na sisi nje ya nchi. Nini tunapenda kukiona Tanzania na nini tunafanya ni kwamba tumekuwa tukitafuta rasilimali popote zinapopatikana ili kuhakikisha moja, wananchi wanaishi kulingana na taratibu za kisheria ambazo zinatengenezwa na bunge letu. Wakati mwingine tunasaidia sisi wenyewe vijiji kutengeneza sheria ndogo zinazolinda mazingira yao. Lakini kwa sababu taratibu za kisheria mara nyingi zinaweka makatazo mbalimbali. Mfano mzuri ni kukataza kulima pembezoni mwa vyanzo vya mito. Kwa hiyo tumekuwa tukisaidia vijiji kuwa na miradi ya uzalishaji mali ambayo haiharibu hayo mazingira. Hivi karibuni kwa mkoa wa Rukwa tumekuwa na mradi kuna ambao unatekelezwa hata sasa unaitwa usimamizi endelevu wa maliasili. Mradi huo umewezesha vijiji kupima, wanavijiji kupima ardhi zao, wanapata hati, lakini kupitia mpango huo huo wametangaza misitu ya vijiji na ni misitu ambayo inalindwa kulingana na taratibu za kijiji. Kwa hiyo unapowasaidia kutengeneza mpango wa matumizi ya ardhi, moja, unawasaidia kuwa na usalama wa miliki ya ardhi, lakini pili, unawasaidia kuwa na misitu ya vijiji, na kupitia misitu hii ya vijiji ndio shughuli zao nyingine za kujitafutia mali Zinaweza kufanyika, kwa mfano kutundika mizimba, lakini pili, kwa sababu wakulima wetu au wanavijiji wetu ni wakulima na wafugaji, kwa hiyo kuna zile faida za kiikolojia, kwa mfano za uzalishaji, uchavushaji, upatikanaji wa maji zinapatikana kwa urahisi zaidi ikiwa wanatunza misitu yao. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo imekuwa ikifanya hivyo, ikisaidia wananchi kuhifadhi mazingira kwa upande mmoja, lakini pili kuweza kupata mahitaji yao ya kila siku kama ambavyo wamekuwa wakipata kwa miaka mingi iliyopita. Tatu, kuhakikisha kwamba zile kanuni za usimamizi wa mazingira zinazingatiwa, na hapa kwa mfano kuna kanuni inaitwa usawa kati ya kizazi na vizazi. Tunapenda kuona yale manufaa ambayo tunayapata sisi ya kizazi cha leo.
Naam, naona tumepata changamoto ya sauti hapo, lakini tumepata kusikia kwa kina kile ambacho Franklin alikuwa anaeleza. Tutarejea kwake pale ambapo mambo yatakaa sawa. Lyson, tumesikia Sheria zipo na tunaona hata katika maeneo ya barabara na maeneo mengine watu wanakumbushwa, mfano tu rahisi, usitupe taka hapa.
Ndiyo.
Kuna maeneo ambayo yameainishwa kufanya hivyo, lakini bado changamoto unaona kabisa bango ambalo limekataza hivyo, lakini hapo hapo mtu anakuwa amefanya kosa kama hilo.
Ndiyo.
Unadhani nini ambacho kinaweza kubadilisha hali kama hii?
Nachoweza kusema kwamba tuwe na tuseme tuendelee kutoa elimu. Kwanza unajua swala la usafi ni swala la kila mtu, yaani ni swala la mtu binafsi, yaani kama vile mtu ambavyo unapenda kula kwamba kila siku ni lazima ule na kila siku ni lazima ufanye usafi, yaani ni jukumu la kila mmoja. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kutoa elimu, tuendelee kutoa elimu kuhusiana na effect ambazo zinatokana na uchafuzi wa mazingira. Mimi napenda kumpongeza Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa ile kampeni yake moja ambayo alianzisha ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Ukiangalia kwa field ambayo nimekuwa nikifanya nikishiriki matukio mbalimbali ya usafi ya kila mwisho wa mwezi, naona watu wanaitikia, lakini bado mwitikio ni mdogo. Mwitikio ni mdogo wananchi kwa kiwango fulani naweza nikasema, lakini inasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kupitia zile issue sana sana wakuu wa wilaya huwa wanashiriki. Mfano kama mkoa wa Dar es Salaam nimeshiriki baadhi ya matukio ndani ya wilaya, wakuu wa wilaya wamekuwa wakiyazungumza haya, wakitoa elimu kupitia hii mikusanyiko. Baadhi ya matukio mengine tumekuwa tukifanya issue za upandaji wa miti, mnakutana, mnafanya usafi, mnapanda miti, wakuu wa wilaya wanatoa neno kuhusiana na masuala ya mazingira. Na nafikiri hili lisingekuwa tu linafanyika kila mwisho wa mwezi, yani hili lingekuwa ni zoezi endelevu kwa kushirikiana na hawa viongozi wa serikali za mitaa katika kuhakikisha kwamba kila mtaa unafanya usafi ili kuweka mazingira yetu salama.
Bado inaonekana kwamba swala la mazingira ama kufanya usafi ni la watu wa aina fulani na si la watu wote.
Ndio. Ndio.
Linawezaje sasa kugeuzwa kutoka kudhaniwa kuwa ni la watu wa aina fulani ama ni wadau tu wa mazingira ndio wanahusika na si jambo la kila mtu? Mbali na elimu, unadhani nini cha ziada cha kufanyika?
Nipende kusema kwamba suala la usafi kama nilivyozungumza hapo awali, suala la usafi ni la kila mtu, sio kwamba kuna kundi binafsi la watu ambao ndo specific wa kufanya usafi. Hapana, suala la usafi ni la kila Mtanzania, suala la usafi ni la kila mwananchi. Mimi nafikiri vile vile tungeanzisha sera. Nipende nilifurahia ile moja ya kauli mbiu ambayo walianzisha Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Selemani Jafo, ile ya kupanda miti mashuleni, shule za msingi na vyuo na vyuo vikuu. Nafikiri tungeanzisha hizi sera ili kuendelea kumotivate wananchi katika masuala mazima ya upandaji miti, uhifadhi wa mazingira. Nadhani inapendeza zaidi kama tukifanya hivyo.
Mmekuwa mkishiriki kwa namna moja ama nyingine katika upandaji wa hii miti.
Ndio.
Mnaona mwitikio ni wa kiasi gani? Unaridhisha?
Mwitikio kwa kweli bado hauridhishi. Ndio maana nasema tuendelee kutoa elimu, tutafute sera, misemo kwa ajili ya kuendelea kwa motivate wananchi kuweza kushiriki matukio hayo, kwa sababu ukiangalia kwa the way ya matukio mbalimbali ambayo nimekuwa nikishiriki ndani ya wilaya tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya usafi, mwitikio bado wa wananchi ni wachache. Kwa hiyo nafikiri tuendelee hata sisi, hata nyinyi vyombo vya habari Muendelee kutoa uhamasishaji kuhusiana na masuala ya utunzaji wa mazingira kupitia magazeti, majarida, ili taarifa ziwafikie wananchi.
Lyson, shukran.
Ndio.
Franklin, tukirejea kwako, tunafahamu unahudhuria mkutano huo huko Misri ambao umekuwepo sasa na unakaribia kuhitimishwa. Mengi yamejiri katika mijadala mbalimbali. Kwa muktasari, tujuze mpaka sasa kipi ambacho kimekuwa kikubwa katika mijadala ya mazingira?
Asante. Huu ni mkutano wa 27 na kabla ya mkutano huu wa 27 kulikuwa kuna mkutano wa 26, 25 kwenda nyuma. Na mkutano wa 26 ulifanyika Glasgow. Na mkutano huu wa 27 unafanyika Sharm el Sheikh, Misri. Mkutano wa 26 uliipa Uingereza uongozi au urais, kushikilia kiti cha urais. Mwaka huu urais umekabidhiwa kwa watu wa Misri na watakuwa na urais wa mwaka mmoja kuelekea mkutano kama huu utakaofanyika United Arab Emirates mwakani. Kwa hiyo mwakani watakabidhi kijiti kwa United Arab Emirates. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu kwa sababu unakutanisha nchi, lakini unakutanisha asasi za kiraia. Kwa mfano mimi ni mjumbe wa asasi ya kiraia. Asasi yangu mimi ina hadhi ya uangalizi wa mikutano kama hii. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kupiga kura, ila nina uwezo wa kuhudhuria vyumba mbalimbali vya mikutano, mabanda mbalimbali. Tanzania ina banda pia hapa, kuhudhuria kwenye mabanda kuona shughuli zinazofanyika. Kwa mara baada maazimio yote yatakayotokea kwenye mkutano huu yananiathiri mimi, yanaathiri asasi yangu, yanaathiri jamii ya Watanzania ambao mimi napenda kuwatetea. Kwa hiyo mengi yamejadiliwa, yanaendelea kujadiliwa, makundi mbalimbali yapo hapa. Kuna makundi yanawakilisha wanawake na kuna makundi yanawakilisha jamii za pembezoni au jamii za asili kama Wahadzabe. Kuna makundi yanawakilisha nchi zinazoendelea, kuna Afrika, lakini kuna nchi moja moja. Tanzania kama nilivyoitaja ipo, nchi takriban zote zipo. Na tunachoendelea kujadili hapa ni kuhakikisha ya kwamba dunia haivuki ile sentigredi 1.5 ambayo endapo tutaivuka kwa sasa hivi, basi hali yetu ya mazingira itakuwa mbaya sana. Na tunafanya nini ili kutokuvuka? Basi ni kwa nchi kuendelea kulazimishwa kuishi kadri ya zile commitment zao, sababu kuna commitment mbalimbali zimekuwa zikitolewa na nchi ya kwamba mimi nitazalisha, nitaendelea na shughuli zangu za uzalishaji, lakini sitavuka ukomo fulani wa uzalishaji wa hewa ukaa. Kumbuke hewa ukaa ndio chanzo kikuu cha mabadiliko ya tabia nchi, ingawa kuna hewa nyingine kama methane na oxides mbalimbali ambazo zinaleta mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nchi zinaendelea kujicommit, ingawa bado mikutano inaendelea ya kesho na kesho kutwa kutakuwa na mkutano wa mawaziri wanaowakilisha nchi mbalimbali kujadili jambo hilo hilo. Kulikuwa kuna mikutano ya wakuu wa nchi, na kama ulivyosikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye alikuwa hapa. Ule ulikuwa ni mkutano kwa kiasi kikubwa ni mkutano wa kisiasa, lakini kuna mkutano sasa wa mawaziri ambao wanahusika na hizo sekta, na najua kabisa ya kwamba waziri wetu wa mazingira alikuwa hapa, najua waziri wa nishati alikuwa hapa, sina hakika kama bado wapo, na najua kuhusu naibu waziri wa mazingira kuwa hapa, na wote hao wanapata fursa ya kujadili mambo mbalimbali. Lakini ajenda moja kubwa ambayo imejitokeza mwaka huu ni kuhusu kitu kinaitwa loss and damage. Nchi zetu za Afrika hata Tanzania si wazalishaji wakubwa wa hili janga, lakini kwa bahati mbaya ni waathirika wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nchi za Kiafrika za bara la Asia zimekuwa zikidai nchi zilizoendelea, kwa sababu wao mapinduzi ya kiviwanda yalitokea muda mrefu sana uliopita. Wale basi wanatakiwa washiriki kuhakikisha ya kwamba changamoto zozote zinazotokea kwenye bara la Afrika zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, basi wao wanatoa rasilimali za kutosha ili wananchi wa hizi nchi zinazoathirika washughulike na hizo changamoto wanazokutana nazo. Kwa hiyo hilo limekuwa kubwa sana mwaka huu, na suala jingine kubwa la mwaka huu linaitwa Just Transition, ya kwamba tunatakiwa tuachane na uzalishaji wa mafuta na gesi, lakini nchi za Kiafrika zimekuwa zikiomba dirisha la kuendelea kuzalisha kwa sababu wao ni ili uchumi wao ukue, basi wanalazimika kufanya baadhi ya shughuli ambazo wenzetu labda walishafanya miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo hayo ni maeneo mawili makubwa ambayo yamekuwa yakijadiliwa. Statement ya mwisho ya mkutano huu haijatoka kwa sababu bado mkutano inaendelea. Natazamia itatoka na itazielekeza nchi mbalimbali cha kufanya mara baada ya mkutano huu. Lakini tunajua kabisa statement itakuwa na masuala yanayotetea wanawake, kwa sababu wao ndio wachota maji nyumbani, wao ndio wanaolea familia. Tunajua kabisa jamii za pembezoni zile zinazoishi kwa kutegemea mazingira, kwa kuokota matunda, kwa kurina asali, nazo zinaathirika sana. Kwa hiyo nazo zitaendelea kutetewa. Tunajua kabisa nchi za Kiafrika ambazo zimekuwa zikitafuta pesa, basi kuna uwezekano zikapata pesa kushughulika na mabadiliko ya tabia nchi. Sisi kama watu wa Azaki, hasa mimi, tunapenda kuona
Naam, Franklin.
nchi zote zikiachana na shughuli ambazo
Ndio. Naam, naona mawasiliano yame.
zinaharibu mazingira yetu, kwa sababu tunao wachumi mkubwa pale ambapo matatizo yanatokea theluthi na hivyo hivyo kwetu Afrika, hapo Tanzania tumeona kupungua kwa chakula ni changamoto, kupotea kwa maji ni changamoto, hatuna umeme. Hayo yote yanatokana na hizi hizi shughuli ambazo tunataka tunaziombea dirisha la kuendelea kuzifanya. Kwa hiyo kama chaguo ni la kwetu, kupanga ni kuchagua. Tukichagua kuchafua, basi tumechagua pia njaa na ukame na mambo mengine ambayo hayafai kwa jamii.
Kwa nini unasema kwamba tumechagua hivyo?
Naam. Kwa sababu ndio ambazo nchi za Kiafrika zimekuwa zikiomba, zinazoendelea tuseme kwa ujumla, zimekuwa zikiomba, zinaomba kuendelea kuzalisha gesi, kuzalisha mafuta, na tunajua hicho ndio chanzo cha hewa ukaa. Sasa kwa yeyote ambaye anachagua kuendelea na utaratibu huo, kwa sababu zozote zile, anachagua kuharibu. Na tunaomba hiyo fursa, inawezekana tukapewa hiyo fursa ya kuendelea kuzalisha kwa kipindi fulani. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu sisi ni jamhuri, tuna haki ya kujiamulia mambo yetu. Wakati mwingine hata ukinyimwa fursa kupitia mikutano kama hii, bado wewe una haki ya kujiendeleza, kuendesha shughuli.
Naam, asante sana Franklin, tunashukuru sana kwa hayo ambayo tumekupata, japo mtandao umesumbua kidogo hapo mwishoni, lakini tunashukuru sana kwa hayo na tunakutakia mkutano mwema huko ulipo. Lyson, wakati tunamalizia pia, vitu gani vya kuzingatia ili tuweze kulinda mazingira yetu na athari hizi ambazo pia Franklin amegusia ikiwemo ongezeko la joto, upungufu wa maji na vitu kama hivyo tuweze kuepukana navyo?
Naam, ndio. Kitu ambacho naweza kuzungumzia cha kwanza, kuna vitu ambavyo nilikuwa napenda kuvipendekeza au kusuggest. Sasa hivi naona kuna zile klabu za mazingira ambazo huwa zinaanzishwa mashuleni, shule za msingi, sekondari, zingetiliwa mikazo. Wajua tukianza kudili na wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, hata tukija vioni wakaanza kupewa elimu juu ya masuala ya mazingira. Uanzishwaji wa klabu hizi zinaweza zikasaidia katika kupambana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu wajua kama alivyokuwa amezungumza mwenzangu kule kutoka Misri, uharibifu wa mazingira una madhara, kwanza unatishia afya ya binadamu. Kwa mfano wiki kadhaa zilizopita tulikuwa na Mheshimiwa Saidi Selemani Jafo katika tulikuwa na event moja ya Zero Plastic Forum kupinga matumizi ya plastic ambayo tulifanyia pale, kuna beach moja ipo pale Kinondoni, Rainbow Beach. Tulikutana na vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo ni hatarishi. Tulikutana na sindano, unakutana na vifaa kutoka hospitalini. Kwa hiyo unaweza ukaona vinaweza vikatishia athari au tunaweza kusema vinatishia afya ya binadamu, kwa sababu kuna watu ambao wanafika pale kwa ajili ya kuogelea, watoto. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba watoto waweza kaogelea pale vikamchoma, mwisho wa siku vikamletea magonjwa kama saratani na magonjwa mengine ambayo si mazuri katika afya ya binadamu. Na asante sana.
Shukran sana. Naam, asante sana Lyson Kwa hayo na karibu tena pia wakati mwingine.
Asante sana, asante sana.
Shukran sana. Ni Lyson Kayanda, moja kati ya mdau wa mazingira kutoka sisi Tanzania, lakini tuliungana pia na Franklin Masika ambaye ni mwanasheria na mtetezi wa mazingira kutoka LEAT, na yeye akiwa anahudhuria mkutano huu wa COP 27 kule nchini Misri.